Mwanafunzi wa umri wa miaka 17 wa shule ya sekondari ya kitaifa ya Chavakali amefariki papo hapo usiku wa kuamkia leo baada ya basi la Easy Coach walimokuwa wameabiri kuelekea nyumbani kwa likizo ya muhula wa kwanza kubingiria katika eneo la Coptic kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega. Wanafunzi wengine watatu bado wanauguza majeraha katika hospitali ya Avenue jijini Kisumu, huku wengine 30 wakipokea matibabu na kuruhusiwa kuelekea manyumbani. Viongozi wa kisiasa eneo hilo wamemtaka waziri wa usafiri Kipchumba Murkomen kuhakikisha marekebisho yamefanywa katika barabara hiyo ambayo ina maeneo kadhaa yanakotokea ajali za mara kwa mara.
Mtoto alikuwa anataka upasuaji na hali pia ya kusimamisha uvujaji wa damu, na nashukuru kwa sababu nilipomwambia kwamba tuko mbali na wangemshughulikia kwanza waokoe maisha, hakusita, bali walimsaidia mwanetu, na tunashukuru sana. Nimefika leo asubuhi na mapema, babake yuko njiani na tumempata akiwa hali sawa kabisa. Mtoto ametibiwa, ameshughulikiwa na tunawatakia shufaa ya haraka.
Waziri wa barabara aangalie hii barabara kwanza, hiyo area is so bad. Hata leo asubuhi tena accident ingine imefanyika, mtoto mwingine tena wa Chavakali High School ameongezeka hapa.
Barabara hii ya Kisumu Kakamega Highway iko katika hali ya hatari sana, imeweka maisha ya watu kwa hatari. Hakuna rubbles, hakuna speed limiting bumps, na hata kama zile zimewekwa, zimewekwa mahali mbali sana na black spots. Kuna black spots mingi katika hii barabara. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, tafadhali angalia watu yako ya Kenha, Kisumu Kakamega Highway.
Na Koome ambaye anatembelea kaunti ya Baringo.